Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Esma Platnumz wanazidi watu kumshambulia.
Yeah. Watu unajua siku hizi imeshakuwa akipost kitu anaandika tu hata caption ndogo tu, hata kama Esma mwenyewe, lakini kwenye comments hajataja kitu kibaya.
Unaona kama leo alivyomshambulia hapa, ameandika tu kwamba amejiposti na kuandika kwamba Ijumaa Mubarak.
Maana ilikuwa ni jana hiyo sasa, Ijumaa Mubarak. Yaani hana mambo mengi siku hizi kwa sababu ni mke wa mtu, anajiheshimu, anaishi katika maadili ya ndoa, anamheshimu Msizwa mume wake.
Da! Lakini sasa watu wanatokea wanaharibu mambo
Lakini yani watu lakini akiendelea hivi, unajua kujidefense au kuendelea kuwapoteza kabisa, usijibizane nao. Yaani ukisha yani watafikia hatua watakoma, hata mtoto tuandikaga shombo, lakini hatuonagi hata anatujibu, hata anatutukana.
kweli eh?
Kuna mwingine anataka kuchokoze. Kwa mfano yule aliyesemaga una upole gani wewe mpumbavu. Unaona? Yule akasema hivi wewe una tatizo gani lakini wewe nini?
Nimekukosea nini?
Unaona? Watu wakamwambia, wakamshauri bana, acha na nao tu usio wajibu. Akamwambia mpaka tupigane. Yule akamwambia Esma mpaka tuje tupigane ndo talizika. Kuna wengine tu wanatafuta tu shari, wanatafuta tu maneno, waongelewe, wafanyeje. Kwa mfano ni sawa na yule mtu aliyempiga Lakeli gerezani. Yule mtu kampiga gerezani kule akasema mimi nimempiga ni star kwa sababu nilikuwa sijulikani duniani. Nataka nijulikane na mimi. Sasa watu wangenijuaje bila kumpiga Lakeli?
Lakini amepigwa kule.
Kachezea kichapo gerezani kule, si unajua. Kwa hiyo kupitia star yule jamaa akajulikana sasa hivi. Kwa sababu sasa akatoa mimi nilikuwa sijulikani, nilikuwa nataka nipate umaarufu.
Kwa akatoa hiyo ndo sababu
Na of course kapata umaarufu, huenda si atatoka gerezani, si akitoka atakuwa ameshajulikana. Huyo ndio mpiga Lakeli, anaanza kupiga manyimbo. Ndio kwa hiyo kuna mwingine anakuja kwa star ku comment ili ajibiwe, aseme kwamba suna mimi nishakujibiwa na nishakubishana na Esma kwenye mtandao.
apate ustaa.
Unaona hapa nimwambiaga hivi, hapa akanijibu hivi. Anataka ni ajulikane, unaona. Kwa ndo maisha yalivyo, wanasema una boost mtu sasa hiyo.
Yeah. Sasa Esma baada ya kusema kwamba Ijumaa Mubarak, naona huyu hapa anaitwa nani? Anaitwa Rashidi Wanjara.
Okay.
Anakuja kusema kwamba biharusi wangu wa mwaka 2020, mashallah, Esma Platnumz, Mrs Msizwa OG, huna baya. Esma akaja akamwambia kwamba lini utaniletea mtoto? Kwa naona wanafahamiana huko.
Okay. Yeah.
Naona huyu sasa anaitwa Spanish. Anaitwa Spanish.
Okay.
Amekuja kusema kwamba mara nyingi narudia interview ya Pettimani, naumia sana. Yaani Esma yule mwanaume anapitia maumivu makali sana. Dharau, kejeli. Kumbukeni hata nyie mmetoka kwenye umaskini. Yetu macho, labda umeolewa na Msizwa utakuwa mrefu kidogo.
Da.
Sasa mtu kama huyu
Unaweza kujiuliza
amekuja kumtetea Pettimani wa kuacha.
kwamba yani siku zote zile Esma waga huwa anaposti anafanyeje, leo ndo akaona akawa anasikiliza tu interview, anakuwa anarudia tu interview, anasema hapa ngoja nisikilize tena nisikilize.
Yeye jamaa alikuwa anasikilizaga tu ile interview.
Kwa jana sasa baada ya kusema ngoja nika comment nikamalizia hasira zangu kwa Esma.
Kwa Esma. Sasa naona watu bwana, baada ya kusema hivi huyu jamaa, watu ni wengi ambao wamemshambulia.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kwa kuwa wewe unayajua maisha ya Esma sana kuliko yeye, kama aliwahi kusalitiwa mtu mpaka akamzalia mtoto, wewe unawezaje kusema hakumpenda?
Swali la kujiuliza hilo.
Kwamba Esma alimzalia mtoto Pettimani, bado Pettimani akamsaliti, ndo akaachana pale na nini, wakarudiana tena.
Yeah. Akaendelea kumsaliti
So anasema kwamba kama mtu alisalitiwa lakini bado akamzalia mtoto na nini, utaanzaje kusema hakumpenda?
mtoto alikuwa ampendi ya kweli.
Kuna wasa kwamba mbona Peti alioa na Esma alikuwa bado yupo single jamani, baadaye wakarudiana.
Wakati tena baadaye afu tena akaachana yule mwanamke aliyemuoa na akaja kurudiana tena na Esma.
Kuna huyu Spanish akaja akasema kwamba jamani, nimeongea tu kwa sababu nimemwonea huruma sana Peti, naombeni mniache. Huyu akasema kwamba sasa dada yangu, wewe ni mzuri sana na moyo wako ni wa huruma sana eh? Lakini kwenye mapenzi huwezi jua unamwonea huruma aliyekuwa wa kwanza kumkosea mwenzake ni nani.
Okay.
Kwamba huwezi jua ambaye unamwonea huruma labda kumbe Yeye ndo alikuwa wa kwanza kumkosea mwenzake.
Ndio alikuwa wa kwanza ya
Kuna sasa kwamba kwamba olewa, acha kelele wewe, ushazeeka, tafuta bwana ama kipapa.
kitakuozea.
Kuna sasa kwamba mbona ukumwonea huruma Esma Petit alivyokwenda kuoa?
Okay. Kwamba kipindi kile Petit ameoa mwanamke mwingine na Esma akabaki nyumbani.
Mbona watu hawakumwonea huruma Esma?
Esma.
Kuna sasa kwamba nashangaa anajifanya mama huruma kwendra. Kuna sasa kwamba wewe Spanish Petit alioa kabla ya Esma kuolewa, mbona hilo umesahau?
Okay.
Huyu hapa akaja akasema jamani, kosa langu ni nini? Spanish akaja akasema sasa kwamba jamani, kosa langu ni nini? Mbona kama mmenipania jamani? Esma na Petit wanaendana, ndio maana nimesema hivyo. Unaweza kwamba jamani, asante Mungu akubariki, ila mimi nishaolewa. Manake huyu aliyemwambia kwamba wewe dada nenda kuolewe, kihelehele kitakuzidi sana.
Nenda kaolewe. Akaanza kuwajibu sasa naye.
Akasema asanteni, asante Mungu, mimi lakini nimeshaolewa.
Okay.
Kwa sasa kwamba jamani, kwani alioa lini jamani? Si alialikwa hawara, kwamba si alialikwa hawara, mke halali alikuwa ni Esma.
Yule mwanamke aliyemuoa
Kwamba eti
alikuwa hawala.
alikuwa ni hawara, okay. Kuna mmoja sawa kwamba wewe Spanish, yani uko Insta na haujui kama alimwacha Esma akaenda kumuoa Mai. Ulikuwa Insta ipi mwenzetu? Kiufupi tuachieni, tumwache na maisha yake, hata yeye aliumia vile vile, ila hakujali maumivu ya Esma kwa muda huo wote. Anasema Petimani pia naye aumie kidogo.
Ya, kwa sababu yeye hakutaka kuheshimu hisia za mwenzake, kipindi kile ameamua kwenda kuoa mwanamke mwingine.
Kunaweza kwamba pole sana mpenzi, ila tu nikukumbushe kwamba Petit alimwacha Esma akaenda kuoa na ndoa haikufika hata miezi 4. So huyo Petit sio wa kuonea huruma, apambane na maisha yake. Kunaweza kwamba Spanish, kama ushaolewa pambana na maisha yako, achana na maisha ya watu. Kunaweza kwamba Spanish alifunga ndoa kabisa na picha zipo, hakuna awara, na bado wanapita kwa mtoto wa Gardner, na bado kapita kwa mtoto wa Gardner.
Gadi
Yote Esma akayaona akayafungia.
akaamua kupotezea, lakini leo hii
Ni kweli nasikika kwamba yule Malkia Karen alikuwa anatoka na Petit.
ya alikuwa na Petit.
Hivi ni kweli eh?
Hiyo ilikuwa nasambaga sana mtandaoni. Gadi na mara mtoto anakutana na Petit, wakawa wanaanza kusema labda ataolewa, lakini ndio hivyo, hakuna muoaji, maisha yaliendelea mengine mpaka sasa hivi tunaona Petit yupo. Sasa unajua si Petit wanaanza kumchukulia kwamba Esma alichokifanya kakosea, kwa sababu yule jamaa wanahisi kwamba kaolewa na Msizwa kwa sababu ya pesa, umeona, na akamwacha Petit kwa sababu hana kipato kama alivyo Msizwa, na zile na yale maneno ya Diamond wanaweza connect ya kwamba utajisikiaje dadako akiolewa na mtu ambaye ana pesa, eh? Sasa yale ndo wanaanza connect kama dadake kama ameolewa na mtu mwenye pesa ni ambaye ni nani?
Mbaya sana.
Kwa watu wana trace wanaanza kuhisi ni Petit, kwa ile dongo ndio kwa Petit. Lakini wenda alikuwa anamaanisha vitu vingine kabisa, hata Mondi alikuwa hayuko kule kwa sababu yule ni shemeji yake. Petit atabaki kwa shemeji yake kwa sababu tayari ana mtoto. Ana mtoto na Esma. Kwa hiyo hamna kitu cha kubadilika pale.
Kunaweza kwamba unajifanya mtu wa dini wakati unashindwa penda ndugu zako. Ubaguzi sio mzuri. Ulishindwa nini kwenda kumsapoti ndugu yako? Nani huyo?
Si saluni si
Au Queen Darleen. Alikuwepo Esma?
wote hawakuwepo yani.
Takuwepo. Kwa hiyo manake hata Esma si mtu, manake hata Esma nani, hata Queen hata Esma manake si rafiki wa Queen Darleen.
Si ndio hapo sasa hatujui.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.